Ebana, baada ya Harmonize kuweza kushare na sisi jina la albamu yake mpya, kuweza kutuonyesha harakati zote ambazo yeye anazipambania kuhakikisha kabisa ya kwamba albamu yake ambayo alitupromise itakapofika mwezi Novemba mwaka huu hapa inatimia na hatakuwa na fake promise kwa mafans wake. Alikiba naye si akaja bana na ujua back to back eti kwamba vile ambavyo mafans tulikuwa tunamganda sana na kudai kwamba tunachohitaji kutoka kwa Alikiba ni back to back zile za zamani, ndiko ambako yeye ataendelea kumeki headline na hatopotea tena katika game nzima ya Bongo Flava. Sasa Diamond Platnumz akaona, unajua ndio Simba bana, alafu siku zote unaambiwa kabisa ya kwamba akili ni nywele na kila mtu ana zake. Kwa hiyo kila mtu ana play part yake, akiamini kabisa ya kwamba akili ambazo yeye anaziinvest katika kile ambacho anakifikiria na ubongo wake wa fikra, basi utahakikisha kabisa kwamba wanatoa kitu kizuri na kitu cha kitofauti. Tuliona wasanii wengi sana wanajitahidi sana kupambana na kuhakikisha kabisa kwamba wanakuwa the best, alafu kinyang'anyiro cha huyo ambaye anakimbiza sana kwa mziki wa Bongo Flava anaonekana kwamba yes, yeye ndo yeye. Of course ushindani unapendwa, ushindani unahitajika kwa sababu sisi tunachokihitaji ni yule msanii ambaye anaiwakilisha Tanzania vizuri, lakini msanii ambaye anafanya mziki mzuri, msanii ambaye anazidi kukuza mziki wa kizazi cha Bongo Flava. Of course sasa hapa tunarudi kwa Diamond Platnumz ambaye hajataka kukaa kimya baada ya kuona Harmonize, moja pia kati ya mtoto wake ambaye ameweza kumkuza yeye katika game nzima ya Bongo Flava, aweze kumpiku katika moja kati ya kitu ambacho anakifanya. No, haiwezekani. Lakini akaangalia side B tena kwa Alikiba akaona kabisa ndio haitowezekana kabisa, aache upenyo kwa mtu ambaye still in the beginning na nyuma nyuma kabla ya siku ya leo 2020 bado still walikuwa wana utofauti wa hali ya juu katika kushindana kufanya kazi nzuri, kushindana kutoa lisong lizuri, huyu akionekana ni msanii, huyu ni mwanamuziki. Of course kuna watu wengi sana huwa mpaka sasa hivi wanauliza hivi, kuna tofauti kati ya msanii na mwanamuziki? Hapo mbona kama hatuelewi? Yes, mimi nakueleza tu kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya msanii na mwanamuziki. Mwanamuziki ni ule ambaye ana base tu kwenye muziki kama muziki, lakini hataki kingine cha tofauti. Lakini sasa msanii ni ule ambaye anajikita kwenye vitu vingi sana, ni akihakikisha akifanya kitu ambacho kitaonekana kabisa kwamba amekifanya. Of course anatumia ubunifu mwingi, anawekeza sana katika kile ambacho anakifanya, na hapa ndio tunasema ni msanii kwa sababu hajikiti tu kwenye mziki, lakini yule mwanamuziki anajikita kwenye saidi moja tu ambayo ni mziki. Yani hapa kama ni mainstrumento, kama ni magitaa manini, atajikita tu huko, lakini hatojiongeza kwa kingine. Lakini msanii basi huwa anajiongeza kwa mengi zaidi. Ndio maana Diamond Platnumz anajulikana kama msanii, na sasa hivi ametuonyesha kabisa kwamba anakuja na kolabo, na kolabo hiyo hapo bana itakuwa inamhusu pia Hes Rema, ambapo pia ni msanii ambaye alionekana sana hapa Bongo, watu wakajiuliza nini kina happen, mbona kama ni likali lingine lisong lihiti limoja linakuja bang ya hali ya juu. Hata naye Diamond Platnumz katika akaunti yake ya IG ameandika haya hapa baada ya kuposti picha yake Sallam SK pamoja na Hes Rema, akiandika haya hapa, mimi nakunukulia, after the video shoot last night, akaandika at Diamond Platnumz at Hes Rema hashtag another banger hashtag WCB alafu Sallam SK. Ndivyo ambavyo amemalizia. Hii sasa inatupa jibu kwamba hajataka akae kimya, hajataka wape nafasi ya kuonyesha kwamba wao ndio wanaweza sasa hivi Diamond Platnumz amecool. No, sasa hivi tumeona Diamond Platnumz kuanzia achie ngoma yake ya mwenyewe ambayo ni Haunisumbui, ambayo ni audio ambayo hajatolea video, ndio ngoma ya mwisho. Lakini kabla ya hapo the hit song mjini ambayo ameitoa yeye kama yeye mwenyewe bila kuwa na collab wala na mtu mwingine yoyote ni Jeje, na mpaka sasa hivi still bado ni the hit song at town Afrika nzima na kote huko ulimwenguni, watu bado still wanazidi kulisikiliza na kuamini kabisa kwamba wana drop shout out, is the best song of course, na watu wengi sana kweli walilikubali. Lakini sasa tunarudi sia kwenye story yetu kwamba akili nyingi bana ndiye ambaye anavuna mengi katika industry ya music na anavuna mengi zaidi katika moja kati ya challenge ambayo sasa hivi iko sana kwa hawa wasanii. Hapa nazungumzia ushindani wa Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Harmonize ameona aje na album tu ndio ambayo maybe inaweza ikamsaidia, na watu wengi sasa Waliandika mambo mengi sana kulingana na ile Afro East album ya Harmonize. Ukiingia kwenye page mbalimbali za udaku, ukiingia kwenye platform mbalimbali utakuta kwamba Afro East imezungumziwa kitofauti sana, ikiendelea ku make records. Lakini pia vile vile Alikiba naye pia vile vile hana records zake ambazo anazimake mpaka sasa hivi, King kama King. Lakini Simba kama Simba, Diamond Platnumz naye ana rekodi zake, na ndio maana ameamua sikae kimya, kwa sababu tumeshaona li video hilo ambalo linakuja li collab ambalo yeye ameamini kabisa kwamba ni another banger, yani kwamba itakuwa ni moja kati ya hit song, maana tushazoea ni muondoko tu wa hit song ambayo of course yakitoka kila mtu analikubali. Na sisi tunalisubiri tuone, je, chemistry ya Diamond Platnumz na Harris Man je ime take place ama wamezingua? Tutatoa comment zetu, tutasikiliza li song, tutajaji melody, tutajaji vitu vingi sana ndani yake, ukiachilia mbali records, ukiachilia mbali collab ambayo ameichagua, ukiachilia mbali chemistry, lakini sisi tutarudi tutajudge according to kile ambacho tunakielewa, kuanzia production, kuanzia vitu vingi ambavyo vimefanyika hapo ndani. Tusisahau tu ya kwamba kuna ubunifu mwingi sana ambao umeonekana kwa hizi siku mbili tatu kwamba unanyapuliwa nyapuliwa, yani kwamba mtu anatoa kiidea sehemu fulani anakiweka sehemu fulani. Hayo yote pia tutayazingatia katika hilo video. Alafu inaonekana tayari bana limeshashutiwa kabisa na Diamond Platnumz amesema. Kwa hiyo tukae tu mkao wa kula tusubiri tuone, je, yaliyomo yamo ama ni vile tu kumeki promo, kuendelea kutafuta tu headline ili waweze kufuatiliwa, ama pia wamejitahidi kuhakikisha kabisa kwamba yale yanayozungumzwa ndio ambayo yatapatikana katika hili hit another banger. Of course bado hajatoa jina kamili la hili video, lakini sie tunajua kabisa ya kwamba very soon litakuwa very hot, alafu sisi tutalipata. Lakini sasa bana, unajua Diamond Platnumz kutokana na ile ngoma ya Haunisumbui iliyotoka, watu wakatoa comment zao mbalimbali wakizungumza kwamba Diamond Platnumz at least ni mwanamuziki ambaye bado yeye hapo ana mashairi mengi sana na anajua pia kutendea kazi kile ambacho alikuwa anakifanya before katika Nenda Kamwambie, Mbagala na masong mengine kibao ya enzi zile. Lakini sasa inakuwaje, kwa nini anapenda kuondoka sana huko mpaka anatufanya sisi tunamsahau, tunabaki na hizo hits? Na ndio maana akijitokeza msanii mwingine ambaye ana base na mashairi, tunabaki tukimuelewa yeye zaidi na kumsahau Diamond Platnumz. Na pia watu wakidai kwamba anatakiwa aenzi Nenda Kamwambie kina Mbagala kwa sababu ni ngoma ambazo ziliweza kumtoa kiasi kwamba watu wakajua kabisa kwamba yes, huyu ni msanii ambaye anakuja kinamna yake kitofauti zaidi, kina Moyo Wangu, kina Nenda Kamwambie, kina Kesho na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vina mfanano na hayo mashairi ya hizo nyimbo. Sasa alivyokuja na Haunisumbui, watu wakaamini wakasema yes, huyu ni Simba wa Tandale ambaye tulikuwa tunamuhitaji, Simba kama Simba, na is back again. Tumeona vitu vingi ambavyo anavifanya, tumeona kumbe anayo yale mashairi kichwani na anaweza akafanya vitu vingi vya kitofauti, lakini problem ni kwamba anatembea na vile ambavyo industry inataka yatembee, kwamba ni lazima make the hit song, ni lazima awe na ubunifu wa kitofauti, lazima awe na utofauti tofauti ili aendelee pia kumake headline na kuendelea kuhit kwenye mataifa mengine ambayo yanakubali sana hit song kuliko hizo song ambazo yeye Diamond nyuma alikuwa anazifanya. Of course mimi nimekudondoshia story inamuhusu Diamond Platnumz, inamuhusu Harmonize, inamuhusu Alikiba. Baada ya wote hao kuweza kila mmoja kutoa kile ambacho anaamini kabisa kwamba kikifanya kitakuwa kina utofauti kwa mwaka huu 2020. Back to back ya Alikiba amesema anaianza kuanzia sasa hivi na mpaka huu mwaka uishe, anataka kutuhakikishia kabisa kwamba atatoa ngoma zisizokuwa ni chini ya tatu. Yaani ukiachilia mbali hizo alizotoa, kuna zingine zinakuja ambazo zitakuwa sio chini ya tatu. Alafu pia ikaja tena akazungumza Harmonize akasema kabla ya Novemba kuisha, mwezi wa 11, atahakikisha kabisa kwamba anaachia album nyingine ambayo itakuwa ni standard album, High School ndo jina la album. Alafu pia vile vile itakuwa ni album moja hivi makini sana, kwa sababu ndani ya hiyo album nyimbo zote zitakuwa na lugha ya Kiingereza, na ndio maana Itakuwa ameita high school kwa sababu ya vigezo vilivyomo ndani ya album, lakini kwa Diamond Platnumz anakuja na likolabo iliyopo, ameweza kumshirikisha Harris Rema, lakini tunasubiri tuone, je, ni kweli kwamba chemistry yake ni ile chemistry ambayo tumeizoea kwa wasanii wengine ambao ameweza kufanya nao kolabo, ama itakuwa wamezingua? Sisi tumekaa mkao wa kula tukisubiri vitu vingi, lakini tumeona jinsi gani ambavyo ushindani unazidi kuwa mkubwa, na hiki ndicho ambacho sie tulikuwa tunakihitaji. Tunataka kuona platformu, tunataka kuona nafasi ya Harmonize kwenye mziki wa kibongobongo, Alikiba nafasi yake kwenye mziki wa kibongobongo, lakini pia na Diamond Platnumz nafasi yake kwenye mziki wa kibongobongo. Mimi ni entertainer wako Ania, na tunasema kesho nayo pia ni siku. Alafu tusisahau kwamba akili ni nywele na kila mtu ana zake, na kila mmoja hapa anaanza kuplay za kwake. Bye bye, play za kwake.